Wa ITV, kwa moyo mkunjufu kabisa tukaribishe tena katika kipindi hiki cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kama kawaida kinaangazia masuala ya kilimo na ufugaji. Hii leo tutakwenda kutizama zao hili la kitunguu, na Shamba Lulu huwa tunakuwa mashambani. Leo tutakufundisha masuala mengi sana kuhusiana na kilimo cha kitunguu kuanzia hatua ya awali mpaka kwenye kuvuna. Tuko Bungi, Zanzibar. Hapa pia wanalima zao hili la kitunguu. Wapo wataalam, lakini vile vile watatufundisha masuala kadha wa kadha kuhusiana na zao hili. Mimi ni Jacqueline Slem. Hili ndio shamba kubwa kabisa la vitunguu, wanao vitalu na vitu vingine, lakini nataka nikuoneshe tu kilichovunwa hapa kabla hatujakwenda kuzungumza na meneja wa shamba hili ambalo pia linashughulika na masuala mazima ya vanila hapa Zanzibar, lakini yuko mtaalamu pale ukimwona anachambua vitunguu vikiwa katika awamu. Hapa ndiko wanakoweka vitunguu vyao mara baada ya kuvuna, lakini yako mengi ya kujifunza kwamba kitunguu kinakaa ardhini siku ngapi, ukikiotesha unaotesha mbegu, unaotesha nini na mambo mengine makubwa kabisa kama hayo. Kikubwa tu endelea kuungana nami. Kama nilivyokueleza awali, mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, tunaye hapa meneja wa Vanilla Zanzibar ambao wanashughulika na masuala mazima ya vanilla, lakini katika shamba lao hili pia wamejikita katika kilimo hiki cha vitunguu. Kumbuka kipindi cha Shamba Lulu kinakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vanilla International Limited, ndio ambao wanatufanya tukawa hewani muda huu, na kama nilivyokuambia pia Shamba Lulu inakuwa iko shambani, lengo likiwa ni kukujuza wewe mtazamaji namna ya hatua zote za zao ambalo tunaliweka hewani, lakini leo tukikufundisha kitunguu na tunaye hapa mtaalamu atatufundisha masuala mengi. Kwanza bwana, hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya hapa Zanzibar.
Asante sana.
Mtazamaji ambaye amekuwa na utamaduni wa kukiona kitunguu sokoni, leo anakiona kikiwa shambani. Wewe ndo meneja wa mradi hapa, pengine watu wafahamu kwa undani kidogo shughuli hizi za upande huu wa kitunguu mnaziratibu vipi hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla yote naomba kuwashukuru kwa kututembelea kwenye shamba letu, ni jambo la faraja. Awali ya yote napenda kuwajulisha Watanzania wote kwamba hapa panaitwa Vanilla Village Zanzibar. Tunaposema Vanilla Village haimaanishi kwamba tunadili na vanilla tu. Tumegundua vitu vingi ambavyo ndio tukazalisha kwenye shamba letu na vikaleta tija. Ni utajiri mkubwa sana. Tunalima kitunguu. Tunalima kitunguu na tumevuna karibu mara tatu. Na ndugu mtangazaji, kama watu walivyoona, nadhani wameona mavuno yetu, wameona aina ya kitunguu kilichotoka hapa ni kitunguu kikubwa kweli ajabu. Nadhani kingine ni hiki hapa. Kwa hiyo napenda kushukuru mafanikio makubwa ambayo tumepata kama kampuni. Tunatumia mfumo wa maji wa kumwagilia kwa njia ya matone. Hii ni drip. Tunamwagilia kwa mfumo wa matone, hatutegemei mvua. Tunalima kipindi chote. Kwa hiyo tunafanya vizuri. Tumefanya vizuri kama mlivyoona, kitunguu tulichovuna kipo pale kama watu walivyoona, kipo vizuri. Na tunahakikishia hiki ni kitunguu kichanga kabisa, kina muda wa wiki moja. Kina muda wa wiki moja, tuko kwenye hatua ya pili kutoka kwenye kitalu. Kwa hiyo tuko vizuri.
Na nataka kufahamu pia hapo hapo, najua wewe ndio mratibu wa shughuli zote hapa, kwa masuala ya kitaalamu najua utatupatia mtu mwingine, lakini nataka kujua pia uratibu wenu wa ulimaji wa kitunguu pia mnafanya kama mnafanya kwenye vanila, kwamba Watanzania wana nafasi ya kuja kuwekeza na nyinyi kwenye masuala mazima haya ya vitunguu.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Mimi ningependa kuwaambia Watanzania tu kwamba waje kwa wingi. Kitunguu ni mfumo ni ule kama tunavyofanya kwenye zao la vanila kama walivyozoea. Isipokuwa tofauti yake ni kwamba kitunguu ndani ya muda mfupi wa miezi 4 mtu anakuja anaweka, miezi 4 anakuwa anabeba mzigo wake, na ni uhakika kama unavyoona kitunguu kiko vizuri.
Na mtazamaji wetu wa ITV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Shamba Lulu, tukiendelea kutizama masuala mazima haya ya kilimo, bado tukiwa huku Zanzibar, eneo hili la Bungi kwenye Vanilla Zanzibar Village hapa, ambao pia wanajikita kwenye suala zima la kilimo hiki cha vitunguu. Tunaye meneja na tutaendelea kuzungumza naye hapa masuala mazima namna gani ambapo hata wewe Mtanzania ambaye unataraji ama una ndoto za kulima kitunguu, lakini uwe unakilima kisasa kwa kuratibiwa na Vanilla International Limited, unao nafasi. Lakini meneja hapa atatuambia mambo mengi zaidi kuhusiana na zao hili la kitunguu. Meneja, umezungumza vizuri na umeeleza namna ambavyo mnafanya masuala yenu pia kisasa. Mimi nataka kujua tunaona pia kuna vibao kadhaa huku, manake tayari ni watu wenye vitalu vyao hapa. Nafasi zikoje za watu ambao pia watatamani kuja kushiriki nanyi katika zao hili la kitunguu?
Kama unavyosema umeona vibao. Shamba letu nimekwambia awali, nimesema kwamba hili shamba tulilopo ni moja kati ya shamba ambalo ni kipande cha heka 4. Na kama mlivyoona vibao, hivi vibao ni moja kati ya watu tuliowalimia waliowahi hizi nafasi. Kwa hiyo naomba wengine waje tu kwa wingi. Mtu anajipakulia, tuna eneo kubwa, tuna heka zaidi ya 70 hapa. Mtu anajipakulia kipande chake kadri ya mtaji wake. Na upatikanaji wetu ni rahisi sana. Tunapatikana Dar es Salaam, tuko Mlimani City, jengo la Sky City Mall, floor ya 9. Zanzibar tuko Michenzani. Kwa hiyo napenda niwakaribishe na pia ambao wako mikoani. Tunatoa fursa kwa baadhi ya mtu anayetaka kujihakikishia, tunamkaribisha shambani kwetu. Anakuja anaangalia kwa vitendo, afu ajiridhishe. Hatuishii marketing tu ya mdomo.
Katika hili nyinyi mmewekeaje wateja wenu, ikiwa pengine anavuna kipindi ambacho soko halijakaa vizuri, labda vitunguu ni vingi kutoka maeneo mbalimbali, ama vitunguu viko kipindi ambacho hakuna vitunguu, labda gharama zake ziko kubwa huko kwenye masoko. Bei zenu mnazitengenezaje katika hatua hiyo ya kushuka na kupanda kwa bei
Ndugu mtangazaji, asante sana. Kuhusu uhakika wa masoko, ninavyosema kwamba tuna masoko ya uhakika, hatutegemei masoko ya ndani, tuna masoko ya nje.
ya ndani?
Na kabla ya yote, labda nataka nikuhakikishie kwamba ili shamba letu unachokiona kinachozalishwa hapa, tuna watu ambao wamekaba nafasi, wamenunua haya mazao yakiwa shambani, wanachosubiri ni muda tu waje wayabebe. Kwa hiyo sisi tunachohangaikia, pesa iko wazi na ni malipo ambayo lazima mtu avune kile tulichomwahidi. Kwa hatutegemei masoko ya hapa. Na kama unavyoona, unaweza kufuatilia katika vyombo mbalimbali, website zetu, utamuona mkurugenzi hatulii. Ninachojivunia kwanza na mkurugenzi kijana, anahangaika kutafuta masoko, hatulii shambani. Kila mtu anafanya majukumu yake. Kwa hiyo tuna uhakika na tunachokifanya. Tunaomba nimthibitishie tu mtu kwamba soko ni uhakika. Tunachokizalisha hapa, tuna uhakika pa kupauza. Hatuna masoko ya ubabaishaji.
Na mkataba unakuwa umesimama pale pale.
Pale pale. Na riski yote itakayojitokea, sisi kama kampuni, huo mzigo ni wa kwetu moja kwa moja.
Meneja, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na mtazamaji, meneja ametuhakikishia hapa kwamba ndani ya mkataba ambao unaingia na kampuni ya Vanilla Village hapa haiangalii soko la ndani linasemaje. Kama mlikubaliana kitunguu kimoja kitauzwa kwa 200 kitakuwa 200.
Ni hiyo hiyo. Ndio.
Kama kilimo kikienda vibaya, gharama za mkulima zinakuwa pale pale.
Pale pale.
Meneja, mimi nikushukuru sana sana kwa muda wako, na imani wakati tunaondoka hapa vitunguu vili vitatu vya kwenda bara tutakosa kweli?
Asante sana, mimi nashukuru. Haina shida, mtabeba vingi tu muende mkatengeneze mchuzi.
Kwa kweli hayo ndio maneno ya kutuambia.
Huku shambani ni shambani.
Shambani ni shambani. Mtazamaji, mimi naondoka na vitunguu vyangu hapa, na hii ndio faida ya kwenda shambani, na hii ni Shamba Lulu, na tunakwenda moja kwa moja hapa kuzungumza na mtaalamu ambaye atatupeleka kwenye kitalu cha awali kabisa mpaka kwenye shamba hili ambako wanaanza kupitisha pengine mfumo huu wa kisasa, na wenyewe wanasema hapa ni masuala mazima ya kuweka miundombinu ya kisasa, wanalima kisasa, lakini pia tutakwenda kujifunza ili upate kitunguu kikubwa kama hiki unabidi utumie nini, mbolea zinahitajika, pengine mvua zinahitajika, lakini pia ukiota kitunguu kama hiki ambacho nakiona hapa kinazaa vitunguu vingapi? Mimi mwenyewe awali nilikuwa naamini kwamba ukiweka kitunguu kimoja juu jani, chini unapata kitunguu kimoja, lakini kwa sababu tunaye mtaalamu hapa anatufunza masuala mengi kuhusiana na zao hili la kitunguu. Mimi ni Jacqueline Slemu, hiyo ndio Shamba Lulu. Tuko kwenye moja ya kitalu ambacho wanaweka mbegu, lakini sitaki kuwa msemaji sana, na naye mtaalamu hapa Bwana Gerard ambaye anahusika zaidi na masuala haya ya vitunguu anatufundisha masuala mengi zaidi kuhusiana na hatua ya awali ya upandaji wa kitunguu. Bwana, kwanza hongereni kwa kazi kubwa hii ambayo mnaifanya, mko sawa kabisa. Mtazamaji anakutazama hivi sasa anataka kujifunza ukulima wa kitunguu, hatua gani ya awali kwenye kitunguu inaanza?
Tunamwaga mbegu kwenye kitalu kama hivi, inakaa mwezi na nusu, tunahamisha, tunapeleka shambani kupanda.
Kuna aina ya mbegu ama ni mbegu yoyote tu?
Kuna aina ya mbegu. Mbegu hii ni mbegu ya kiola. Kiola ambayo unawatika, tukishawatika tunahamisha, tunapeleka shamba kama hivi, tunapanda hapa, tunawatika na kama mwezi mmoja na nusu kuotesha kwenye kitalu, ila tumeotesha kwenye kitalu.
Kuotika ni kuotesha sasa.
Sasa hiki sio kitalu, tunapanda na mistari, tunaotesha kwenye greenhouse.
Na kufahamu pia hapa mmeiotesha kisasa hivi kwenye hii mistari, kuna kuwa na ufundi wowote ama mtu yoyote tu anaweza akafunga bomba lake hapa la maji haya ya matone akamwaga mbegu, Ama kuna utaalamu wowote ambao unatumika katika vitalu kama hivi vya kunyunyiza hizi mbegu za vitunguu
Huwa tunaotesha kutumia maji, lakini maji hii tunafunga drip, tunafunga alafu tunamwaga mbegu. Tunatumia drip.
bila kuangalia idadi ya mbegu mnazozimwaga, mnamwaga tu zote zote?
Tunamwaga kwa utaalamu, yani madamu iwe haikusongamana sana.
Ndakujua pia hakuna utaalamu wowote hapa kwamba labda mtaweka mbolea, mtatumia wakati wa kuvuna, mtakata kitu fulani. Yaani hakuna utaalamu wowote hapa. Mimi mwenyewe naweza nikaja nikamwaga na mambo yakaenda sawia.
Hapa baada ya kulima
Kwanza kuna tuta hapa.
kuna tuta. Baada ya hapa tunafunga drip. Baada ya kufunga drip tunaweka tunatengeneza mfereji kwenye drip, halafu kama mfereji, lakini tunaweka mbolea ndo tunamwaga mbegu. Mbolea ya aina ya otesha kwa ajili
Mbolea iko ndani ya hili tuta.
iko ndani ya hili tuta.
Na wiki zake nimesema ni 6.
Wiki moja, mwezi moja na nusu, zina wiki 6.
Kwa maana hiyo ni jumla ni wiki 6 hapo. Wiki 6. Hii ina muda gani?
Hii ina muda wa wiki 3.
Wiki 3. Nikisogea kwa mbele huko unaweza ukaja ukaungana nami hapa. Ukisogea kwa mbele hapa hivi, naona kwamba kuna vitunguu vingine vikubwa. Hivi vilikuwaje hivi ama
Hivi vilipandwa lakini ni siku nyingi. Vilibaki tu, hatukuotesha hapa mbele.
Nilikuwa nimetizama kuna hivi. Hivi hapa mnazalisha mbegu ama mnanunua mbegu?
Yaani hapa vilikuwa vimepandwa kabla ya kuweka hivi vya drip, hivi vilikuwa vimepandwa hivyo tukaviacha hivyo kama vilivyo. Vilishapandwa.
Kwa mbegu nyinyi mnanunua.
Mbegu tunanunua dukani.
Mtandoso ni tu hivi vimekomaa tayari?
Hivyo bado havijakoma.
Bado. Hamna kilichokomaa hata kimoja, tukivune tuangalie kinavyokuwa.
Chomoa hicho hapo mbele.
Kipi?
Hicho.
Hiki. Hiki hapa. Kuvuna ni kuvuta tu
Lakini bado hakijakomaa.
ama kipi sasa?
Havijakomaa, yani hivi na miezi miwili.
Vina
Vina miezi miwili.
ukikichungulia hivi labda kina kitunguu kabisa hiki. Hiki kina muda gani hiki?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Kinakuwa kina muda gani?
Miezi 4 takia kupandwa mpaka kuvunwa.
Kwa hiki ni kiache.
Bado.
Hiki bado. Kabla hatujakwenda kwenye mashamba hayo ambayo mnavuna, lakini tukiwa kwenye hatua hizi awali, kwa sababu tumekutana hiki, mnaweza tukazungumza kidogo hapa. Kinatakuwa mnatizama miezi ya kukaa shamba ama mnaangalia pia kuna sign labda kwenye haya majani kuna kitu kinaonekana, mnajua kama kiazi kitunguu kimekomaa?
Huwa kinaonekana kwa sababu hii ikishaota ina wakati mmepanda inakaa, baadaye huwa zinatoka mbegu juu nyeupe. Sasa kile kinakuwa kimekomaa na hili nanila mbegu zile utazijua kwa sababu zikishachanua zinakomaa kule juu, zinachanua, alafu baadaye utagundua kabisa kama hiki kitu kimeshakomaa, kimeshafikia mwisho wa kuvuna.
Kwa hapa hadi kitoe mbegu juu huku. Kama hiki kimevimba sana. Mbona kama kiko juu?
Bado. Bado.
Lakini na shida. Na hakiathiriwi na mvua au wala hakizidiwi na maji.
Hapana, maji ndio hivi tunatumia, haina athari yoyote.
Haina athari zozote. Kuna maeneo mengine sokoni unaweza kukuta watu wanauza haya majani tu peke yake. Watu wanapikia kama kitunguu. Nyinyi hiki mnakata mnatupa tu.
Kwa sababu ndo mara ya kwanza haya si tunatupa tu. Baada ya kuvuna tunakata tunatupa.
Mnatupa tu peke yake.
Kwa sababu muda huo kuna watu wanahitaji na majani, lakini kwa huku nadhani hiki kwa sababu kinavunwa kinasafirishwa kupeleka nje huko, tunaona uvunaji wa kuuza na majani inakuwa ni ngumu.
Ni changamoto, kuna changamoto zake.
Changamoto zake.
Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hii ni Shamba Lulu na tunaendelea kujifunza masuala mbalimbali hapa. Hiki ni moja ya kitalu ambacho wanamwaga mbegu lakini baadaye wanakihamisha. Nitakupeleka kwenye shamba ambalo katika hatua za awali wanachukua mbegu hizi na kuzihamisha kwa maana ya kwenda kulima kitunguu. Alitueleza awali hapa mtaalamu wa kilimo hiki cha vitunguu Kutoka hapa Bungi Zanzibar kwenye shamba la vanila ambao wanalima pia hivi vitunguu pia, kwa kuwaalika pia wawekezaji, kwa kualika pia wakulima ambao wanataka kulima vitunguu ili waweze kuwalimia na baadaye kukubaliana kitu gani cha kulipana baadaye. Na hiki ilikuwa ni sehemu ya vitunguu ambavyo vilikuwa vimebakia hapa, amesema bado havijakamilika, lakini anatupeleka moja kwa moja kwenye shamba ambalo mara baada ya kutoka kwenye vitalu hivi wanavifanyaje, vinachukua muda gani, vinalimwaje? Mimi nikuombe tu tupitishe moja kwa moja kwenye shamba, tukapita tupite labda hivi ili mtazamaji aweze kuliona hili shamba vizuri hapa. Na mtazamaji wetu wa ITV, tayari tuko kwenye shamba hili ambalo kwa maelezo ya awali hapa alichokuwa ananieleza hapa mtaalamu wa kilimo hiki cha vitunguu, ndo shamba ambalo mara baada ya kutoka kwenye kitalu tunaingia hapa kwenye shamba, na ni shamba ambalo pia kwa mtizamo unaweza kuona linafanyika katika muktadha huu wa usasa. Nyuma kule watu wanaendelea kuvipalilia, lakini tunaye mtaalamu, sio msemaji sana, endelee kutufunza. Bwana mtaalamu, sasa wewe utuambie ukishatoa kule mnavipangaje, kwa uratibu gani na mambo mengine kama hayo. Karibu.
Tukishahamisha kutoka kwenye kitalu, tunakuja tunapanda kwenye shamba kama hili. Tunalima, tunafunga drip, tunalima kisasa, tunatumia drip. Kwa hiyo tunapanda, ndo tumeshaombeka kina wiki 2 ikitoka tumepanda.
Shaweka hivi watu ambao wala wanafanya shughuli za kuotesha vitunguu hivi, kunahitajika utaalamu wowote? Kunahitajika labda nakuja pia na mbolea, kuna madawa ya kupiga humu ama inakuwaje?
Kutoka kitunguu hadi kitunguu ni sentimita 2. Kitunguu yani tunapanda upande na upande kwenye drip, lakini tunapanda inchi mbili, inchi mbili kitunguu hadi kitunguu. Halafu kitunguu hadi kitunguu kutoka drip, kwenye drip tunapanda sentimita 3.
Nataka kujua, tunajua haya mambo yamekaa kitaalam sana, lakini kwa sababu tunayo bomba yetu hii ya kitaalam hapa, sasa tukainama kidogo hapa tukamfundisha mtazamaji akaweza kuelewa kwa undani. Hii ndio bomba yetu hapa, ndio mmetoboa kwa maana itatoa maji hapa. Kuna kitunguu hapa, kuna kitunguu.
Hapo
Sasa nataka kujua swali moja hapa, kuna utaalamu wowote kwenye kuitoa mbegu kile kilichootwa kule, labda kichimbiwe chini kwa kiasi fulani,
inchi 2.
nchi mbili, unapimaje?
Hakuna kimti watu unachomeka, unachoma hivi, alafu unaingiza kitunguu.
Unakuwa umeshakipima tayari. Na kwa hivi
Kwa hivi ni inchi 2.
hicho kijiti unakipima pia kwa nchi mbili. Hiki kina miezi miwili, kwa maana ya toka kimetoka kwenye kitalu
Kinatoka kwenye kitalu.
kina miezi miwili, kinasubiri miezi mingine miwili ili kivunwe.
Ndio. Ili kivuno.
Mimi nataka kujua pia kabla hatujasonga mbele, pengine kuna utaalamu wowote labda kwenye palizi hizi, na mtazamaji wetu unaona nyuma watu wanaendelea kufanya shughuli za kupalilia kitunguu hiki, kuna ufundi labda hivi au
Huwezi kupalilia bila kuelekezwa au kupewa semina. Kwa ajili ya kupandisha mchanga ili viwe kwenye grade nzuri, namna ya umwagiliaji na ukuaji.
Ukitizama vitunguu hivi, manake kule mnaotesha kimoja upande huu na kimoja upande ule, lakini kuna ambavyo unakuta tayari huku kuna kama hiki kina kama inaonekana kama viwili,
Walipanda mbegu 2.
walipanda mbegu mbili. Madhara yake ni nini?
Hiyo wanakuja kuhamisha hamisha kwa ajili ya kupanda sehemu nyingine.
Kwa hivyo hapa maana yake kwa hii miezi miwili iliyobaki inabidi kama ni hiki mje mkitoe.
Wanakuja kuchomoa kidogo, wanaenda kupanda sehemu nyingine.
Ilikuwa ni malengo au ni mpandaji tu alikosea labda? Kama kuna pale unaweza kuona kuko kama vinne hivi vitano,
Unatoa, unakuja unatolea kwa sababu mbegu zinakuwa ndogo sana. Kwa hiyo watu wanakuta hii ikifa hii ita move, itaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo zikitoka zote wanakuja wanahamisha, wanapandikiza sehemu kama hii.
kwa zikitoka zote kama hivi sehemu nyingine. Kwa ujumla wake kwenye zao hili la kitunguu, changamoto kubwa kwa mtu ambaye anataka kwenda kulima hivi sasa pengine ni nini?
Changamoto kubwa huwa ni maji. Maji inabidi ufanye maandalizi ya maji, uchimbe visima kwa ajili ya Na ununue hizi drip kwa ajili ya umwagiliaji, kwa sababu hiki ni kilimo cha umwagiliaji, hakitegemei mvua
Na kwa lugha nyepesi unaweza ukasema kitunguu kinapenda maji.
sana, na ndio maana kinaitwa kitunguu maji, bila maji hakiendi.
Kila maji yakiendi. Hapa mnamwagilia kwa mara ngapi kwa siku hapa?
Kila siku mara moja. Ukifungua masaa 4 anakuwa amelowana, basi wanahamisha kufunga kumwagilia sehemu nyingine.
Ili ulime kitunguu unabidi utizame nini zaidi?
Cha msingi inabidi utizame maji kwamba uwezekano wa kupata maji hapo, uwezekano wa kuwa mimi kununua drip sina, basi unaandaa kisima. Ukishaandaa kisima kinatoa maji, utachukua water can au ndoo, water can kwa ajili ya kumwagilia vitunguu.
Ni zile madumu yale ya kumwagilia hivi.
Unaweza ukatumia ile aisa, ukatumia ndoo kama huna uwezo wa kununua water can, ukatumia ndoo, unakuja unamwagilia sehemu ile uliopanda vitunguu.
Mambo yanaenda sawa bin sawia. Na mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza tu unajiunga nasi, hii ni Shamba Lulu. Tunaendelea kujifunza kilimo hiki cha vitunguu tukiwa hapa Zanzibar, na mtaalamu hapa ametufundisha masuala mengi, lakini kabla haujatupeleka kwenye kile ambacho mmekivuna, mimi nataka kutamani pia, na ni masuala ambayo pia na mimi nimekuwa najiuliza mara kadhaa kwamba vikishafika miezi 4 tunavuna. Kinachovunwa ni kitunguu hicho hicho kimoja ama labda kuna wakati fulani unapata vitunguu zaidi ya kimoja?
Kinachovunwa kitunguu halisia ni kimoja. Kama umepanda kimoja utavuna kimoja, lakini kinakuwa katika matunzo umetunza kimekuwa kikubwa. Basi wewe mavuno utakayopata kama umevuna, umepanda, umekuzia vizuri, umepalia vizuri, umepiga dawa, umemwagilia, unaweza ukapata mavuno mazuri kutokana na utunzaji wako.
Sasa tukatembea kidogo wakati unaniambia.
Lakini kama umetunza visivyo, hujaweka mbolea, hujapiga dawa, huwezi ukapata mavuno mazuri sana. Ila maji umwagilie, upige dawa na utapata mavuno mazuri.
Mazuri. Maeneo mengi hata mimi pia kijijini kwetu tuliwahi kuwa ukiotesha kitunguu unakuwa utegemei zaidi cha chini, watu wanategemea zaidi haya majani. Hapa kwenu pengine hali ikoje hapa?
Hapo huwa inategemeana na unavolima, hasa una malengo gani. Unavolima ina maana unakuwa na masoko kwamba hii mimi nitauza katika soko fulani. Hiki kilimo mimi nimepanga nilime ili nikauze sehemu, soko langu linasemaje, nitauza majani pamoja na majani au nitauza kile cha chini tu. Lakini kama umepanga kuuza na majani, basi kikifika hatua ya miezi 3 unaweza ukang'oa, kwa sababu majani yanakuwa bado yana ubora. Lakini kama utavuna kwa ajili ya kuuza kile kilichokatwa cha chini, utavuna kikiwa na miezi 4, kwa sababu pale majani yanakuwa yamekufa nguvu, unakikata.
Na unakikata. Tutakwenda pale kwenye kile ambacho mmekivuna, na uliniambia awali pia mnakipanga kwa kuangalia ubora, lakini kabla hatujakwenda kule nataka kukuuliza swali moja. Ukishavuna kitunguu manake unakivuna na jani lake. Kwenye kukata haya majani kuna utaalamu?
Kuna utaalamu namna ya kukata.
Ukikosea
Hapana, ukikosea inabidi urudie ili utengeneze kiwe kizuri kwa ajili. Ukikata majani zaidi ya sentimita, yani kutoka kitunguu unakata, unakatia chini jani. Ukikata kiwe na fimbo ndefu hakitakuwa na ubora kutokana na usafirishaji inakuwa.
usafirishaji wake. Lakini kabla hatujakwenda kuangalia vitunguu ambavyo tayari mmeshavuna kwa miongo kadhaa hapa, nataka kujua pia kwenye hatua hizi za mwisho za masuala ya uvunaji, kwa nini kingine unakuta mfumo mnatumia njia ya kisasa, mfumo ni ule ule, mbolea ndio ile ile, lakini unakuta kuna vitunguu vikubwa na vitunguu vidogo. Kwa nini?
Hapo huwa inategemeana na upandaji, kwa sababu mnakuwa mko asilimia watu wengi, wengine wale ambao hawaja control kupanda basi anapanda tofauti, ila mpaka ajue sasa. Akishapanda, kwa sababu kiko chini kitaota, lakini katika ukuaji haviji kwa standard, kwa sababu amepanda wengi.
Hauko peke yako, unayekuwa makini kwa upandaji.
Na ili upate vitunguu vyenye viwango inabidi pengine shimo ndo liende chini ama kikae juu ama kikae wapi?
Pale ukitaka upate chenye kiwango vizuri, na maana unapanda. Baada ya kupanda unawahi sana palizi, unatifua pembeni, ili kwa sababu kitunguu kinakuwa kwenye mchanga ule tifutifu.
Na tukaendelea kusogea kwenye vitunguu vyetu
Kwa hiyo pale kinapokuwa kinakuwa umetifulia pembeni humu, kinakuwa kinakuwa vizuri kwa sababu mchanga ule ni laini, sio mgumu. Na ndio maana unakuta utakuja kupata kitunguu chenye ubora kwa sababu umewahi kutifulia, ila ukichelewesha hali zikiwa ngumu hakitanuki kwa sababu
Hakitanuki vizuri. Mimi nikushukuru sana hapo na unakwenda sasa tunakwenda kwenye kutuonesha vile vitunguu pale ambavyo mnavifanya, sio? Haya, asante sana mtazamaji wa ITV, uko nami Jacqueline Slim na tunaendelea kuwa pamoja hapa. Tunakwenda kwenye hatua ya mwisho ambako tayari wameshavuna baada ya kupanda kwa misimu kadhaa hapa. Lakini kama umevutiwa na kilimo hiki unaweza ukawasiliana pia na Vanilla International Limited, wako hapa Bungi Zanzibar, wakufundisha masuala mengi, lakini unaweza kujionea tu shamba hili ni kubwa, lakini wanaofanya shughuli hapo unaona pia wakiendelea kupambana na shughuli mbalimbali za kilimo hiki. Mimi ni Jacqueline Slim, tafadhali endelea kuwa nami. Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, kama nilivyoeleza hapo awali, tutakuja tena hapa na tunaendelea kuzungumza hapa na mtaalamu wetu wa kilimo hiki cha vitunguu. Tunakwenda moja kwa moja kwenye hiki ambacho amekivuna, lakini tukifika hapa utaweza kutizama pia ziko katika hatua tofauti tofauti, wanavichambua na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa nini wanafanya hivi? Lakini ukitizama kwa haraka haraka hapa, mimi naweza nikakupa hongereni kubwa sana kwa kazi hii.
Asante sana.
Kitizama tu hapa vitunguu ni vizito, ni vikubwa kweli kweli. Hii unaweza ukasemaje
Fuatiliaje hatua kwa hatua, kwa sababu unapopanda kitunguu inabidi uwe na control, hasa maji. Unapanda kwa sentimita zile zinazotakiwa, halafu unawahi sana kutifulia ili mchanga ule ukiwa laini ndo vitunguu vinakuwa kwa spidi kama mnavyoona.
hiki umekivuna kwenye eneo lenye ukubwa gani? Hapa, ama tukianza na hapa unaweza kupata gunia ngapi zile? Kuna mifuko maalum niliona naweza nikaomba kale kamfuko pale dakika moja tu hapo, mtu anisaidie hapo. Kijana, unaweza kunisaidia huo mfuko maalum huo? Yule kijana pale unaweza kaniletea huo mfuko hapo, kwa sababu mara nyingi naona kama vitunguu vinafungwa huku. Nakushukuru sana bwana. Mimi nataka kujua kwanza hii mifuko mara kadhaa sokoni tunakuta mifuko hii.
Sawa,
Kabla hatujakwenda kwenye ufundi, kwa nini mifuko inakuwa ni hii? Hapa unaweza kutoa gunia la vitunguu linasabika kwenye mifuko kama hii, sio ile ya kufungia viazi na vitu vingine, sio?
ndio hii iko special kwa ajili ya kufungia vitunguu tu, neti.
Kwa ajili ya kufungia vitunguu peke yake. Neti. Na hapa unaweza kupata kama hizi ngapi? Kama ni
Hapa tunaweza tukapata 50 na
50 na kwenye eneo lenye ukubwa gani? Nimetoa hivi.
ni vingi tulivyovitoa kwa sababu vingine viko kule
Eneo lake linaweza kuwa lina ukubwa kiasi gani kwenye mlivyo vitu?
na ukubwa wa eka 6.
Eka 6 hivi. Haya, nakushukuru. Hivi kwa nini tunatumia hii neti?
Tunaweka kwenye mifuko hii kwa ajili ya kuzuia, yani kuzuia lile joto, hewa iwe inaingia na kutoka, kwa sababu kitunguu kiweka sehemu yenye joto sana, bado ina joto lile inatengeneza maji maji, kwa hiyo unyevu ule unafanya vitunguu vinaendelea kuharibika. Lakini hii mifuko imetengenezwa special kwa ajili ya kuwekea vitunguu kwa ajili ya kuingia hewa na kutoka.
Nataka kujua pia kitunguu kama hiki kinaweza, kama ukikiweka sehemu salama kama hivi, kinaweza kukaa muda gani bila kuharibika?
Kinaweza kukaa zaidi ya miezi 6.
Bila kuharibika. Na hakuna madawa wala hakihitaji.
Madawa, ila kinataka kitunzwe sehemu ambayo iko salama, haivujiwi na mvua wala hizi neti ziko special. Hata uweke kwenye neti kitakaa, kwa sababu ni sehemu inayopita hewa nzuri bila kuvujiwa na mvua, ila utunze sana kwa sababu hiki kitunguu maji hakitakiwi kunyeshewa na mvua mara nyingi.
Kwa kinachoharibu vitunguu maji kikubwa cha kwanza ni maji
Yani iwe sehemu salama, kavu, haina maji.
ambayo haina maji. Na baada ya hapo tumemalizana nacho. Asante sana.
Kabla tujafikia mwisho wa kipindi chetu, naona kuna vitunguu vingine viko huku. Hivi umevichambua kutoka huku ama ni shamba limetoa tu vitunguu? Na vingi naona hapa ni vidogo vidogo hapa.
Unapovuna vitunguu naweka katika grade, unakuta lazima unapata vile vidogo. Kwa hiyo hivi vidogo tunaweka pembeni kwa ajili vitauzwa. Kuna watu wanahitaji vidogo hivi hivi, lakini hivi vikubwa navyo vina bei zake kubwa na vinauzwa vikubwa kama vilivyo.
Aya, ukitaka kumshauri mtazamaji wetu hapa aje kulima na wewe kwenye shamba hili la vanila hapa Zanzibar, unamwambia nini? Zungumza naye pale.
Tunawakaribisha wakulima wote wa Zanzibar. Kama mnavyoona Zanzibar walikuwa watu wanajua kama haiwezekani kulima kitunguu, lakini kama mnavyoona zao la kitunguu liko vizuri. Hiki kimelimwa hapa hapa Zanzibar na sasa kimeshachambuliwa, kitunguu kiko tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Sokoni hapa kimechambuliwa, lakini mara nyingi kuna masoko ya nchi jirani kama Komoro tunauza, tuna masoko, lakini pia tuna hivi vidogo huwa tunaweza tukauzia watu wa Zanzibar hapa hapa kwa sababu ya matumizi madogo madogo. Lakini pia tunawakaribisha watu kama mnahitaji kuwekeza, nafasi zipo, mashamba yapo, karibu sana.
Na mtazamaji wetu wa ITV, kupitia kipindi hiki cha Shamba Lulu, tuzungumza hapa na mtaalamu ambaye anajishughulisha na usimamizi wa mashamba haya ya vitunguu kutoka hapa Bungi, Zanzibar, kwenye shamba kubwa kabisa la vanila. Kwa ukubwa huu wa vitunguu, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kazi kubwa amefanya na vitunguu vimepatikana. Kazi kwako wewe ambaye unatamani kulima vitunguu, unaweza ukaungana nao, nambari zao ziko hapo chini, unaweza kuwasiliana nao na wewe ukajiwahia kitalu hapa na ukaweza kufanya kilimo hiki cha vitunguu. Shamba Lulu inafanyika shambani na sisi tulikuwa shambani, na haya ndo matunda niliyopewa. Mimi ni Jacqueline Slem, na kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki tunasema hatuna la ziada. Tafadhali endelea kutizama ITV, kumbuka tu hiyo ndiyo Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.